Mfano ndoa zilizodumu hasa wahusika wa kutongozana
Walifanya nini?
Waliunganika kimiemko.
Oh, kimiemko ni ile kwamba wakati mwingine hamuongei, lakini tu it's like, you know, Mnawasilisha lakini kwa hisia kali sana kwamba you feel a person, she feels you, lakini hamjawahi kuongeana, lakini mkikutana sehemu it's like you're matching and you're moving.
mnawasilisha. You know, emotion is psychophysiologic emotion.
Uko sana kwingine, ehe.
Mwemko ni ndani ya fikra na kwenye uso. Manake mwemko unaonekana, ila mara nyingi tunakosa maneno ya kuandika mwemko. That's the reason basic emotion, mwemko mkuu, watu wanaleta maana nyingi na tunashindwa kumaanisha hasa hadi ambao ni upendo, love ni basic. Mwemko mkuu ni upendo.
Sawa, nakuelewa.
Ndio mwemko mkuu. Sasa watu wanatafsiri tofauti, kwani tunaandika love, tunaandika kwa Kiswahili upendo.
Pendo.
Sasa maanisha hapa.
Aha, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli.
Unaona hapo, eh? Kila mmoja, wengine wanaanza kugawanya, anasema eros, wanakwenda Kigiriki, anasema agape, yani yale yote wanasema phileo. Yani yale yote unatafuta ili watu angalau wapate uelewa. Lakini trust me, ukiwa unakula tunda, ladha unaosikia hakuna atakayesikia hivyo, ni wewe tu
Ni wewe tu anayekula tunda.
Ina maana mtu anayeelewa maana ya upendo ni yule anayependa, sio anayeelekezwa na kuambiwa. Ukitaka kuelewa ladha inabidi uonje. Anayetaka kuelewa ladha aonje. Unaweza kumwambia mtu unakula chungwa, chungwa nasikia ni tamu.
Chungwa tamu.
Eleza kwanza utamu ule, utamu ule vipi?
Huwezi kuelewa.
Huwezi ukaelewa. Tafsiri yuko katika neurons zinazopeleka signal ndani ya ubongo wako, na maelezo hakuna. Mwemko yani uhalisi wetu hatujawahi kuwa na lugha ya kutumia ili tuwasilishe uhalisi wetu. Ndio maana zamani watu walikuwa na lugha moja na usemi moja, ni mwemko.